Saidie wewe. Habari zenu wanabunge, muko?
Tuko.
Kwa majina ni Calvin Okoth, ile inajulikana Ghetto President Gaucho. Ile kitu inafanya nikuje hapa leo na nimekuja huku siku mbili zikifuatana na leo, hata kama mnajadiliana mada za UDA kufungua ofisi, nafikiri hiyo leo kwa upande yangu ingekuwa nani issue kwanza tu discuss hii mambo ya hao watu kupigana na bunge la wananchi Kenya mzima, na hii story ya kushika members wetu wakina Omosh na wengine, kwa sababu after kushika wataingia kwa kuua. Ni kweli si ukweli? Ni kweli si ukweli? So ni sisi tushikane, kwa sababu kama tutashikana then watu watakuwa nauliwa kama hizi. Unaenda kwa hoteli, hata wale wanauza uji hapa lazima mchunguze. Ama nasema uongo?
Kweli.
Lazima mchunguze. Hata mtu anauza miwa hapa lazima mjue ni nani anauza miwa hapa, kwa sababu bunge imekuwa threat na imekuwa threat zaidi. Na mimi nataka niwaambie, nataka nihakikishie nyinyi ya kwamba government ama wale wako na uwezo wanaogopa kufund bunge, kwa sababu mimi nataka niwaambie bunge la wananchi government iwezi maliza, kwa sababu bunge la wananchi is a movement, a movement ambayo ukipiga watu Jacaranda leo, watu wakiongea pale na wamekaa watu tano na wanaongea juu economy ya Kenya, tayari wao ni watu wa bu. Sasa utamaliza watu wasiongee watu tatu kila siku, utamaliza? Hautamaliza. So bunge is a movement, bunge huwezi maliza, kwa sababu ukitoa watu Jacaranda watasanyana Kayole ama Dandora. Ukimaliza Jeevanjee wako Kawangware. Kidero aliingia kwa pao hivi, gavana akapiga watu wa bunge pale walikuwa wanasimama karibu na City Hall hapo. Aliwapiga kwa sababu iko siku moja ambayo jamaa wangu ambaye ni deputy yangu Kiberenge walikaa chini na iko mzee fulani ambaye aliuliwa, alikuwa anawekanga ndevu mzee kabisa, alipewa sumu. Walikaa siku moja kama njaa imezidi, alikuwa Mluya, wakasema leo hiyo mali Proto iko ilikuwa supermarket, wakasema hawezi kaa njaa pekee, hawezi kaa njaa na unga inauzwa ndani. Waliingia na wakaanza kufanya shopping na wakatoka na unga. Hiyo ndio siku Kidero alipewa warning na akawatoa hapo. So bunge la wananchi kumaliza si rahisi. Na mimi nimesikia kitu mnasema hapa ya kwamba eti watu fulani wale watu wa Yuda, eti wale mnajua. My friend, saa hii nataka niwaambie member, sana nimeongea na president wenyu karibu 1 hour kwa simu ya kwamba lazima mkuwe smart, na ningeomba nyinyi pia mnamaliza mkutano mapema by 6:30, msitoke usiku, kwa sababu wanaweza kuja wanaanzisha vita na unastuka mtu amepigwa risasi na wanasema ni waizi waliingia katikati yenu. Ni uongo si uongo? Ni ukweli ama si ukweli? Na hapa vile mmekaa, lazima mjue pia mko na NIS hapa ndani. Wewe unaona mtu amekaa hapa anakuja uji na wewe na kumi, kumbe ana report kwa Kindiki. Na mimi nataka kusema, na mimi sitaki kusema uongo. Nataka niambie iko media ambayo jamaa anaitwa nani, anaitwa nani? Huyu jamaa wa media anaitwa Majoka. Nataka niwaambie nyinyi watu wa media, mimi sitakangi vitu ya kuficha. Naambia Majoka lazima kuwe ready kama yeye ni mmoja wa Kindiki ama yeye ni mmoja wa NIS wa serikali, atuambie. Niko na evidence ya kusema hivyo. Yeye ndio mtu wa kwanza kufunga nini ya Okango. Mimi nikikuwa na Ken Mombasa akichukua ile YouTube ya Okango, nikikuwa na Ken Mombasa, mimi nilienda na Ken Mombasa, Ken akapigia Ken simu akaambia Ken ya kwamba Ken akamuuliza kwa nini umechukua nini YouTube ya Okango? Eti niliambiwa na government nifunge. Sijai sema hiyo kitu. Na Ken alimpigia simu kama tuko na Ken, na Ken ameweka volume juu. Juzi hapa after Jacaranda kufungwa hapa tulikuwa na hawa pale. Hao watu wa media wote wamekuja wanataka kuchukua nini tunasema juu ya nini? Yeye amekataa, lazima consult na hospital. Mtu wa habari Citizen, NTV, K24 wanafaa waulize Ruto ya kitu ya kusema na kitu ya kukava.
Hapana. Hapana.
Kama hana biashara na hao. Tukatoka hapa. Nikatoka hapo usiku. Nikaenda Kayole nikapata nyinyi mshaenda mahali Moshi alipelekwa. Wakaniambia sisi ona Moshi. Wakakataa.
Kutoka hii media yote waliningoja nje. Majoka kutoka nje alichukua gari akakimbia akasimama huko. Eti ni cover kama hospital na hospital ndio walikubali. Ha? So my friend, mimi naambia Majoka na nilimpigia simu, nilimficha. Nilitoka kaenda nikampigia simu na nikapigia hata umrembo simu. Nikamwambia umrembo wa Mtembei. Nikamwambia ambia Majoka.
Order members, order, order, Jason.
Nikamwambia ambia Majoka. Mimi nimekuwa bunge president na Jeevanjee NIS wamejaa. Mimi najua vile NIS wanafanya kazi. Na that's why niliambia nyinyi watu wa bunge, si hao watu wa media wote ni watu wa media. Iko watu hapa ambayo ni wa NIS. Wanakuja kushika sura yenu, wanajua kwa kuna wako wapi. Nikapigia ndugu yangu Kango. Nikamwambia Kango, mambo ya media kukuja kwako kufanya interview uachana nayo. Tutachukuliwa kwa nyumba rahisi. Tusione wasichana wanakuja kucheka na wewe, wote si watu wanakuja kwa njia mzuri. So mimi naambia watu wa media, kama nyinyi kweli mnataka kusaidia watu wa bunge, then lazima mkuwe genuine. Na kama nyinyi NYS, mimi niliambia nani Majoka, mimi kabla uniuze kwa serikali, mimi nitakuuza kwa wananchi.
Yes.
Mimi nitakuuza kwa wananchi, mali huwezi toka. Na unajua supporters wa Raila wananga no, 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 no surrender. Na nilimpigia simu na nikamwambia. So leo nikiongea na president wenyu wa bunge hapa, pia president nani akaniambia, huyo president wenyu Nick akaniambia wakati nani alishikwa, Omosh akashikwa, wakati alikuja hapa akapata bunge imefungwa, alitoka hapa akaenda kwa OCPD. Kuenda kwa OCPD akamwambia hata tumeongea na Majoka. Anaongea na Majoka kama nani? Majoka ni nani? Hata yeye mwenyewe Nick atakuja kuambia hapa. Yeye pia ameanza kushuku nani? Majoka. Majoka iko siku tulikuwa na yeye kwa gari akiniambia eti nimeongea na PA wa Kindiki, wanasema wanataka nani? Wanataka Okango. Anaongea na nini na PA wa Kindiki? Na yeye ni mtu wa media. So my friend, kama wewe ni mtu wa media, kuwa mtu wa media. Kama wewe ni NIS, then sisi tunatumia wananchi wa kufanyia NIS. Kwa sababu hapa hawa ndio watakuja kutoana nyinyi hapo muuliwe. Kabla Omosh ashikwe. Omosh alishikwa on Friday.
Friday, Saturday.
On Friday alishikwa Saturday ama Friday?
Friday alifika town, Saturday akashikwa hapa.
Hakushikwa Saturday.
Ilikuwa Thursday.
Omosh alishikwa Wednesday.
Thursday na
Omosh akashikwa Friday. Friday kabla Omosh ashikwe, si kama alikuwa sasa kama bado. Nilikuwa town na Junet Mohamed akanipigia simu. Akaniambia Guchu, nataka kumeet na wewe. Nataka ukuje na upande ya nini ya Senate. Kabla niende nilikuwa nataka kuenda na Attorney General wa bunge anaitwa Mark Olonde. Yule tunatembea naye ule mrefu. Nikapigia Mark Olonde akaniambia niko kwa nyumba. Nikamwambia chukua Uber kuja town. Juu Junet amesema anaenda on Friday, anaenda Mosque, anatoka late. So tupatane naye 6 kwa ofisi yake. So Mark Olonde, kabla Mark Olonde afike, nikasema acha niingie Pronto ambayo iko karibu na City Hall hapa, niende haja then nikunywe chai nitoke. Kuenda chuo kurudi, nikaenda kwa balcony ya nini. Nikapata wazee wawili wamekaa hivi, mmoja kaniita mnono hivi na mmoja alikuwa kama ule amevaa kanzu. Akaniambia si wewe ni mbunge president ama keto president? Nikamwambia hapana. Unajua huwezi kubali. Hujui ni na lazima pia huwezi kubali tu naruka ruka tu. Nikamwambia hapana, si mimi. Akaniambia ni wewe, lakini wewe ni mfuasi wa wewe ni nini wako, wewe ni nini wako ni mfuasi wako. Unaona?
Order, order members, order.
Unaona? Nini wako, kijana mtoto wangu ni mfuasi wako, bibi yako ni mfuasi wako. Lakini iko watu ambao tuna target, ambao unafaa uongee nao na tuna target watu wanne.
Order.
Wewe tunashindwa
Order member, order member. Order member. Order member.
wanabunge. Unaona?
Order, order, order member.
Unaona?
Order member. Order member.
Huyu jamaa akaniambia hivi. Kwa hiyo nini wenyu tunatafuta watu tano. Tunataka wewe, mwingine anajitanga sijui nani wana hawa, na kingine ako na ndevu hivi anaitwa Nuru Okango. Na mwingine alivaa standi, kofia standi kipigi hivi. Ako na hizo pi. Nikamwambia na sisi sasa mimi si ndio mimi huyu sasa. Akaniambia wewe iko story mliongea, but Huyo jamaa mnono hivi na Omosh na huyo Okango. Hii mambo walisema eti mtu la eti president out president eti aende afire deputy president. Hao watu wako na wajukuu na wako na watoto. Nikamwambia Raila, mmetusi mara ngapi ya kwamba hajatahiri?
President, president. Yeah.
Wametusi Raila Odinga mara ngapi hajatahiri? Raila hana wajukuu, Raila hana watoi. Wakimwita kee, wakimwita mganga, asa wairoga nani? Raila asa wairoga nani? Ndio waseme ya kwamba eti wakina Omosh kusema ya kwamba Gachagua ama Ruto watupee example, eti tunasema lazima muwaue ama muwashike. Mtu waambie wale walitusi hata juzi juzi hapa Aisha Juma. Aisha Juma amesema ya kwamba Raila Odinga alikuwa anamuita kwa room. Kwani Raila Odinga hana bibi na hana family? Ukisema hiyo kitu kwa media na anasema kwa national TV, si hao ma local TV. So watu wa Ruto wasitupime akili, wasituchukue wajinga. Na mimi nawaambia kama ghetto president, mtaua yenye mtaua, na Kenya lazima ipate mabadiliko.
Ghetto president. One hour, one hour. One hour.
Ni kweli si kweli?
One hour. Ghetto president.
So
Order.
mimi nataka niwaambie, hata Eugene mliitanga mwanamke eti yeye ni mara mbili, eti pande moja ni mwanamke, pande moja ni mwanaume. Kwani Eugene wa girlfriend yake akiona ama bibi yake aone koma, mtalala naye ako na vitu mbili? Kwani hana family? Watu wa Ruto wasitupime akili.
Kabisa.
Wacheni kushika Omosh, wacheni kushika watu kama sisi, wacheni kutafuta Okango, wacheni kutafuta Nick.
Waende kwa Raila.
Endeni kwa Raila Odinga.
Endeni mshike Raila. Hey, ghetto president. Endeni mshike Raila. Hivyo vile umesema.
Endeni kwa Raila Odinga. Kama nyinyi mmeshika hizo vitu zenu, umeshika hizo vitu yenu na mnajua mko na government na mko na system.
Yes, tusikie sahi hata saa hii. Hata saa hii.
Mimi mwenyewe mniite kwa Raila Odinga iko wapi? Gari zenyu ya polisi itakuwa nyuma, mimi gari yangu itakuwa mbele kama nimekaa juu. Nikiwapeleka naonyesha gate ndio hii ya Raila.
Yes, haraka.
Kama mjui, mimi mwenyewe nimeomba nitawapeleka kwa Raila mumshike, ndio tuwatambue.
Illegitimate government.
Wacheni kushika mtu anakula mara moja kwa siku. Mtu anakata shortcut na mguu ndio mnahangaisha.
One meal.
Wale watu wanaringa na V8 hamshiki.
Ya Kanyoni.
My friend, wacheni ujinga na wacheni umatako.
Aisha Jumwa.
Ba!